Wakiongozwa na katibu mkuu katika kaunti hiyo Juma Osman pamoja na mwenyekiti wa kaunti Adan Hassan, vijana wanasema kwamba mradi huo umewanasua kutoka kwa matumizi ya mihadarati na uhalifu, na iwapo muda hautaongezwa basi huenda baadhi yao wakarejea katika maisha yao yasiyotamanika.
Ongeza na hii yetu. Ndio. Juu hii tutapost saa hii tu.
Kazi Mtaani imetusaidia na imetoa mbali sana. Kwa muda ambayo tumefanya muda mwezi 6, sasa tunaanza kumalizia. Na vile tunaendelea kumalizia tumefaidika. Kuna baadhi zetu hawakuwa na kazi, walikuwa wanahangaika. Especially kama watu wa idara na maju champion, kuna wale wamesoma wako na talanta. Hawakuwa na kazi yote, walikuwa wanakaa nje temporarily. Tukasaulika, lakini tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta tunarudishia shukrani, na ofisi ya county commissioner wetu tunamrudishia shukrani.
Zile kesi mingi mingi zilikuwa za vijana wanatumia madawa za kulevya, pengine vijana wanasumbua nyumbani, labda wanaiba vitu za wazazi manyumbani, wanatoka nazo kwenda kuuza. Imepungua, haiko kama mbeleni, kwa sababu Kazi Mtaani imekuja na imekeep watu busy.
Tumeanza kuwa na fear kidogo ya kwamba hii program tulikuwa tumeanzia, hii kujisaidia tulikuwa tumejisaidia kama vijana itafifia kidogo, sababu tarudi kwa mfuko na hatuna kazi ambayo sisi tunategemea. Tunasema kila mwisho wa mwezi tutapatiwa kazi ya kusema tutasaidia kwenda kulipa hiyo loans. Ndio tunaomba President His Excellency Muigai Kenyatta atusaidie hapo hivyo, at least iende mbele kidogo.
Tunaomba jambo la kwanza ni kuomba national government na President Uhuru Muigai Kenyatta amejitolea mwezi 6 tumepata kazi. Tunamuomba tafadhali, vijana wa Isiolo, hali yetu ni mbaya, tuko katika hali mbaya ya madawa za kulevya, atuongezee hata kama ni mwezi 4 ama mwezi.